URUSI yajiondoa katika majaribio ya silaha za nyuklia. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametia saini sheria inayoondoa uidhinishaji wa Urusi wa mkataba wa dunia unaopinga majaribio ya silaha za nyuklia. Hatua hiyo imekosolewa na shirika linalounga mkono ufuataji wa sheria za kudhibiti silaha za nyuklia. Urusi inasema imechukua hatua hiyo ili kuiweka katika kiwango sawa na Marekani ambayo iliusaini mkataba huo ila haikuidhinisha. Wanadiplomasia wa Urusi wanasema nchi hiyo haitorudia majaribio ya nyuklia, labda tu Marekani ikifanya hivyo. Wanadiplomasia hao vile vile wanadai hatua hiyo ya Rais Putin haitobadilisha msimamo wake wa nyuklia licha ya kuwa na hifadhi kubwa ya silaha za nyuklia duniani au jinsi itakavyotoa taarifa kuhusiana na harakati zake za nyuklia. Hatua hiyo ni ushahidi wa uhasama uliopo kati ya Marekani na Urusi ambao mahusiano yao yapo katika kiwango cha chini kuwahi kushuhudiwa tangu mwaka 1962. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mamlaka ya Kiev inahofia kwamba nchi za magharibi zitaanza kuipelekea Israeli silaha ambazo awali zilipanga kuipatia Ukraine. Gazeti la kila wiki la mjini Paris la Le Point limesema kwenye ripoti kutoka mji mkuu wa Ukraine. Kwa mujibu wa chombo cha habari, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hafichi tena matatizo yanayokabili jeshi lake kwenye uwanja wa vita. Walakini angependa kubaki kwenye hatua ya kidiplomasia ili kuhakikisha usambazaji wa silaha unaoendelea na kwa kuzingatia matarajio yasiyowezekana ya mazungumzo na Moscow. Gazeti la kila wiki linasema kuwa mzozo katika Mashariki ya Kati ulizuka kwa wakati usiofaa zaidi kwa Ukraine. Tangu mwishoni mwa majira ya kiangazi, Kiev imekuwa ikitazama muungano wa nchi zinazounga mkono Ukraine ukizidi kuwa tete. Slovakia na Poland tayari zimeacha kutoa silaha kwa Kiev. Ufaransa iliionya Ukraine mwishoni mwa Septemba kwamba haitatoa tena silaha bure isipokuwa katika kesi za kipekee. Rais wa Marekani Joe Biden anaweza kuendelea kusema kwamba msaada wa Marekani utaendelea kwa muda mrefu kama inachukua, lakini Congress ya Marekani inazidi kutopenda kupiga kura ya kufadhili vifaa vya kijeshi kwa Ukraine. Kando na hayo, nchi nyingi barani Afrika na Mashariki ya Kati zinalaumu washirika wa Ukraine kwa kushindwa kujibu majeruhi ya raia yaliyosababishwa na mashambulizi ya mabomu huko Gaza. Mzozo katika Mashariki ya Kati ulipamba moto tarehe 7 Oktoba baada ya wanamgambo wa kundi lenye itikadi kali la Kipalestina la Hamas kushambulia kwa kushtukiza katika eneo la Israeli kutoka ukanda wa Gaza na kuua wakazi wa jamii za mpakani na kuwateka watu wakiwemo wanawake, watoto na wazee. Hamas walielezea shambulio hilo kama jibu kwa hatua za uchokozi za viongozi wa Israeli dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa kwenye mlima wa Hekalu katika mji mkongwe wa Jerusalem. Lakini vile vile ni kwamba jeshi la Ukraine nalo limekuwa likijaribu kusonga mbele bila mafanikio tangu Juni 4, na Rais wa Urusi Putin aliwahi kusema Oktoba 5 kwamba Kiev inapoteza zaidi ya wanajeshi 90,000 na zaidi ya vifaru 550 katika miezi minne. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, si wanadiplomasia wala wanajeshi wala wanasiasa kwa sasa wanaweza kubainisha tarehe kamili ya mwisho ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Alexei Polishchuk, mkurugenzi wa idara ya pili ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi CIS, anasema katika mahojiano. Anasema kwa wakati huu hakuna anayeweza kutaja tarehe kamili ya mwisho ya operesheni maalum ya kijeshi, si wanadiplomasia wala wanajeshi wala wanasiasa. Polishchuk alibainisha kuwa wakati huo huo maswali kuhusu makataa ya operesheni maalum yanasema wanaonyesha uchovu unaoongezeka na mgogoro wa Ukraine ambao unasikika zaidi duniani kote na hasa katika nchi za Magharibi. Mwanadiplomasia huyo alielezea, kama tulivyosema mara kwa mara, operesheni maalum ya kijeshi itaisha mara tu malengo yake yamefikiwa na kazi zilizowekwa zimetekelezwa. Jambo muhimu zaidi ni kwamba vitisho kwa usalama wa Urusi vinatokana na eneo la Ukraine lazima viondolewe, alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, sera ya Marekani kuhusu Ukraine imeshindwa kwa kuwa hakuna mashambulizi ya kukabiliana na Ukraine yanayoendelea wakati huu. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov anasema wakati akizungumza na idhaa ya kwanza ya Urusi siku ya Alhamisi. Anasema inaonekana sera ya Marekani juu ya Ukraine imeshindwa, hakujawa na mashambulizi. Hali ya sasa ni kama ifuatavyo. Wamarekani waliendelea kuimarisha silaha zao, lakini vikosi vyetu vya silaha vinaweza kuteketeza au kuharibu silaha zote vizuri kabisa, mwanadiplomasia huyo alisema. Kwa maneno yake, hatua za Marekani zinasababisha vifo vya watu wa Ukraine kwa idadi kubwa Lakini sio White House au ofisi ya rais wa Ukraine haipendezwi na hatima ya watu wa kawaida. Hata vyombo vya habari vya magharibi vinaonyesha kanda za watu maskini wa Ukraine wakikusanywa kwenye vyumba vya kuoga, madukani au mitaani na kutupwa mstari wa mbele. Na cha kusikitisha ni kwamba wanauawa, balozi huyo aliongeza. Lakini msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov naye pia hajabaki nyuma. Anasema Ukraine ilipaswa kutambua muda mrefu uliopita kwamba ni upuuzi hata kuzungumzia uwezekano wa ushindi wake kwenye uwanja wa vita. Anawaambia waandishi wa habari. Nikimnukuu anasema utawala wa Kiev ulipaswa kutambua zamani kwamba ni upuuzi hata kuzungumza juu ya matarajio yoyote ya ushindi wa serikali ya Kiev kwenye uwanja wa vita, na mara tu serikali ya Kiev yenyewe inatambua hili mapema, baadhi ya matarajio yatafunguka, msemaji wa Kremlin alisema. Msemaji huyo alitofautiana na maneno ya kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine Valery Zaluzhny kwamba mzozo wa nchi hiyo umefikia tamati. Afisa wa juu wa ulinzi wa Ukraine alikuwa ametaja hii hapo awali kuhusiana na kutokuwa na uwezo wa askari wa Ukraine kufikia mafanikio mbele. Anasema, no, it has not reached at stalemate. Russia is constantly carrying out the special military operation. All the set goal should be fulfilled, akiwa na maana ya kwamba hapana, haijafikia mkwamo. Urusi inaendelea kutekeleza operesheni maalum ya kijeshi. Malengo yote yaliyowekwa yanapaswa kutimizwa. Tukisalia katika uwanja wa kivita, kumbuka silaha mbalimbali zilimiminika kwa Ukraine, lakini kwa sasa wale washirika wa Ukraine wanatizama sakata la Israeli na Hamas. Vikosi vya kupambana na vikosi vya ulinzi wa anga vya wanajeshi wa wanaanga wanafanya mazoezi kote Urusi ili kufanya mazoezi ya kuharibu makombora ya ATACMS ya Marekani. Naibu kamanda mkuu wa zamani wa jeshi la wanahewa la Urusi kwa ulinzi wa anga CIS, Luteni Jenerali Aitek Bizhev anasema Alhamis. Anasema vikosi vya kupambana na silaha zote za ulinzi wa anga zinazohudumu na kikosi cha wanaanga wanafanya mazoezi ya uigaji kama sehemu ya maandalizi ya mfumo mzima wa ulinzi wa anga nchini kote. Jenerali huyu alisema, "Today Ukraine has ATACMS missile and tomorrow they may emerge in borderline and Jenerali huyu alisema leo Ukraine ina makombora ya ATACMS na kesho yanaweza kuibuka katika mipaka na nchi za jirani zinazoichukia Urusi katika upande wa kaskazini magharibi, kusini na pande zingine. Hapo awali jenerali huyo alisema kwamba makombora mawili ya jeshi la Ukraine yaliyotengenezwa Marekani na ATACMS yaliyoharibiwa na wanajeshi wa Urusi yaliangushwa na mifumo ya makombora ya S-400 kutoka ardhini hadi angani. Alisema zaidi ya kwamba familia nzima ya silaha za ulinzi wa anga za Urusi, kuanzia kifaa cha kufyatua makombora, bunduki ya kupambana na ndege ya Pantsir S1 hadi mfumo wa makombora wa kutoka ardhini hadi angani wa S-400 walikuwa na uwezo wa kuharibu makombora ya ATACMS ambayo kasi yake ya kukimbia haikuzidi mita 1400 kwa sekunde, ambayo ilifanya hatari kwa ulinzi wa anga wa Kirusi. Kasi yake ya kukimbia haikuzidi, ambayo ilifanya hatari kwa ulinzi wa anga wa Kirusi. Kwingineko ni kwamba balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov anazungumza na Channel 1 na nimeona mazungumzo hayo. Anasema vikwazo vipya dhidi ya Urusi vimetangazwa leo tu. Kampuni nyingi za kigeni zinazojaribu kufanya kazi na Urusi chini ya hali hizi zimeidhinishwa. Ni hitimisho gani kuu la kutolewa katika suala hili? Aliuliza kwa kejeli. Angalia, angalia tu kile kinachotokea sasa. Sekta yetu ya kilimo inakabiliana, ndege zetu zinaendelea kupaa, uchumi wetu unaelekea kukua. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev ameonya kwamba hatua za Poland huenda zikasababisha makabiliano ya moja kwa moja na Urusi na Belarus na kuanzisha vita vya tatu vya dunia. Anasema mkusanyiko wa kijeshi wa Poland na uwepo wa jeshi la Poland nchini Ukraine huenda ukazusha makabiliano ya moja kwa moja kati ya Warsaw na Belarus na Urusi. Medvedev alisema katika makala ya gazeti la Rossiyskaya Gazeta. Anasema katika kesi hii kundi wa shirika itatoa jibu linalofaa ili kuzuia vitisho vinavyotokana na tamaa mbaya ya uanzishwaji wa Poland. Kwa maoni ya Medvedev, vitendo vya kutojali vya Poland, ikiwa vinaungwa mkono kwa haraka na washirika wake wa NATO, vinaweza kuwa na matokeo hatari kwa ulimwengu wote. Na kisha Poland itatimiza jukumu la fisi wa Ulaya alianzisha vita vya kidunia vya tatu, alibainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Biashara ya Urusi inaonyesha nia ya kufanya kazi barani Afrika kwa ujumla na hasa Guinea ya Ikweta, Rais Putin alisema katika mazungumzo yaliyopanuliwa na Rais wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. Anasema kuhusu nchi yako tumeona hivi punde katika mazungumzo yetu ya mmoja mmoja kwamba tuna mengi ya kufanyia kazi. Kwanza kabisa, bila shaka tunapaswa kuzingatia kuendeleza uhusiano wa kibiashara na kiuchumi, kiongozi huyo wa Urusi alisema. Maslahi ya makampuni ya Kirusi katika shughuli katika Afrika kwa ujumla na katika nchi yako hasa ni makubwa. Fursa zinazowezekana za uwekezaji ni kubwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.